Swadakta, sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika
Mheshimiwa Tulia Ackson, maswali ya nyongeza.
Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na majibu mazuri ya Mheshimiwa Naibu Waziri, naomba kuuliza maswali mawili ya nyongeza. Swali la kwanza, changamoto zilizoko wilaya ya Mbarali ziko pia wilaya ya Rungwe, hususan kwenye eneo la bonde la Mwakaleli, lakini pia kata ya Ikuti. Maeneo haya yanazungukwa na mito lakini hayana miundombinu ya kupelekea wananchi maji. Nataka kujua serikali ni lini itapeleka miradi ili wananchi waweze kupata maji. Mheshimiwa Mwenyekiti, swali la nyongeza la pili, changamoto hizi pia ziko kwenye eneo la Mbeya Jiji, kata mbalimbali za maeneo haya zina changamoto hizo. Baadhi ya kata hizo zenye changamoto ni pamoja na kata ya Mwansekwa, mtaa wa Ilembo na Mengo, kata ya Iganjo, mtaa wa Mayombo na Lumbila, kata ya Iduda, mtaa wa Mwahala, kata ya Uyole, mtaa wa Hasanga, kata ya Nsalaga, mtaa wa Ntundu na Itezi Mashariki, kata ya Iwambi, mtaa wa Mayombo na Lumbila, Itagano kwenye mitaa mingi, Itenda baadhi ya mitaa. Mheshimiwa Mwenyekiti, nataka kujua ni lini serikali itapeleka maji kwa wananchi wa kata hizi. Asante sana.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu ya maswali hayo mawili.
Mheshimiwa Mwenyekiti, awali ya yote kwanza napenda tutambue kwamba maji ni uhai. Nitumie nafasi hii nimpongeze Mheshimiwa Spika kwa kutetea uhai wa wanambeya, lakini kubwa sisi kama Wizara ya Maji jukumu letu ni kuhakikisha Watanzania wakiwemo wanambeya wanapata maji. Kuhusu swala zima la bonde la Mwakaleli, sisi tuna mradi pale zaidi ya bilioni 6 ambao unatekeleza, ambao utaweza kunufaisha wananchi wa kata ya Masebe pamoja na Suma. Lakini kuhusu swala zima la kata Ikuti katika jimbo lile la Rungwe, tunamwagiza mhandisi wa maji wa wilaya ya Rungwe afanye usanifu haraka ili wananchi wale waweze kutekelezewa mradi wa maji, waweze kupata maji safi salama na yenye kutosheleza. Kuhusu swala zima la jiji la Mbeya, Mheshimiwa Mwenyekiti, uzalishaji wa mamlaka ya maji ya Mbeya ni lita milioni 48-45 kwa siku. Lakini sasa mikakati ya muda mfupi ni katika kuhakikisha tunatumia miundombinu ya sasa iliyopo katika kuhakikisha wananchi wa Iwambi, Iganjo, Iduda, Itende, Uyole na Isyesye nao wanapata maji. Lakini nataka nimhakikishie Mheshimiwa Naibu Spika, hata maeneo ambayo yenye miinuko kwa maana ya Mwansekwa pamoja na Itagano nao pia tutawapelekea maji kwa sababu sisi Wizara ya Ukame. Kwa hiyo nataka nimhakikishie Mheshimiwa Naibu Spika, sisi kama Wizara ya Maji hatutokuwa kikwazo kwa wananchi wa jiji la Mbeya kupata maji safi salama na yenye kutosheleza. Asante sana Mheshimiwa.
Asante sana. Kutokana na muda tunaendelea na tunamalizia Wizara ya Kilimo. Mheshimiwa Benedetta Kasabago Mushashu, mbunge wa viti maalum, aulize swali lake.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba sasa swali langu namba 84 lipatiwe majibu.
Mheshimiwa Waziri, majibu ya swali hilo.
Nashukuru Mheshimiwa Mwenyekiti. Kwa niaba ya Waziri wa Kilimo napenda kujibu swali la Mheshimiwa Benedetta Kasabago Mushashu, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, zao la kahawa ni miongoni mwa mazao ya kimkakati ambayo serikali imeamua kuyaboresha mazingira ya uzalishaji pamoja na masoko ili kumnufaisha mkulima.
Dharura mwenyekiti, dharura.
Ili kufikia lengo hilo,
Waheshimiwa wabunge, naomba nisitishe shughuli za bunge kwa muda mfupi.